Utafiti kwa kutumia akili bandia ili kuweza kuzalisha mazao ni muhimu sana kwa taifa yetu, kwa sababu kupitia matumizi ya akili bandia tunaweza tukaotea uzalishaji na ubora wa mazao ambayo yatapatikana. Na swala la sasa hivi kwa upande wa nafaka, mahindi, mtama, uwele ni swala nyeti sana, kwa sababu hiki ni chakula ambacho kina matumizi ya kila siku kwa mwananchi. Kwa hiyo matumizi ya akili bandia kuweza kuotea uzalishaji inakuwa ni faida kubwa, kwa sababu ukilinganisha na miaka ambayo tuna mabadiliko ya tabia nchi, na maana hata kabla hujaanza kuzalisha, kwa kutumia takwimu za nyuma unaweza ukajua kwamba mwaka kesho tutazalisha kiasi gani kwa mahali wapi. Kikubwa katika utafiti huu tunahitaji ushirikiano wa wakulima, kwa sababu wao ndio wanatunza kumbukumbu. Matumizi ya akili bandia yanakuwa na ufanisi pale tu tuna takwimu za kutosha, yaani kwa kitaalamu tunaita big data. Zikikosekana zile inakuwa ni ngumu, lakini ndio tuseme ni eneo ambalo sasa hivi kidunia ni kwamba ndio linaendana na mapinduzi ya nne ya viwanda, kutumia teknolojia katika kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika kuzalisha katika yale maeneo ambayo tunahitaji kwamba ni ya kimkakati kwa ajili ya taifa. Tunaamini kwamba kupitia utafiti huu tutawafikia watunga sera ili waweze mwisho wa siku kutaka matokeo makubwa. Ni lazima pia sera za nchi upande wa matumizi ya akili bandia kwenye tafiti na uzalishaji ziweze kufanya kazi na kuweza kuleta matokeo makubwa kwenye nchi nzima.
Lengo la mradi ni kuwawezesha wakulima kutabiri mavuno ya mazao upande wa mahindi pamoja na mtama nchini Tanzania. Kwa study yetu imejikita kwenye mkoa wa Morogoro katika wilaya 5 na mkoa wa Lindi katika wilaya 5. Kwa tunataka tuhakikishe kwamba mkulima hasa yule mdogo mdogo anapata teknolojia ambayo inaweza kumrahisishia kujua kiasi gani mavuno anaweza akayapata kabla hata hajaanza kupanda mahindi yake au kupanda mtama wake. Kwa tunataka tuhakikishe pia serikali inajikita zaidi kwenye kuwawezesha wakulima hawa wadogo wadogo kwa ajili kupitia kwenye policies ambazo tutazianzisha ili tupate manufaa, tuone manufaa ya mazao mahindi pamoja na mtama yanayolimwa na wakulima wetu wadogo wadogo. Kwa hiyo tunahimiza, tunatumia teknolojia za kisasa ambazo ni artificial intelligence au machine learning pamoja na Internet of Things ambazo ndio hata serikali yetu imekuwa ikipigia chapuo na imekuwa ikiweka kama vipaumbele katika tafiti mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa ni moja ya study, ni moja ya tafiti ambazo zinafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, na tunaamini kupitia utafiti huu wakulima wetu wadogo wadogo wataweza kupata mazao mengi, wataweza kujua njia gani wazitumie ili waweze kupata mazao mengi kwa ajili ya kuondoa umaskini kwenye familia zetu, kwa ajili ya kuondoa umaskini kwenye nchi yetu.
Katika mradi huu tunafanya katika maeneo mbalimbali, na hii tumezingatia zaidi mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yameathiri sana uzalishaji wa mazao. Kwa lengo letu ni kubuni njia ambayo inaweza ikawa ni ya gharama nafuu katika kuwafikia wakulima, lakini kusaidia wakulima kuzalisha, kufanya kilimo chenye tija. Kwa hiyo tumechagua maeneo machache kwa kuanzia. Eneo la kwanza ni Morogoro na zaidi tutafanya Kilosa na baadhi ya maeneo mengine, lakini pia eneo jingine kwa upande wa kusini tutafanya katika eneo la Lindi na Mtwara. Kwa hiyo katika maeneo hayo tumetegemea kwamba ili kuwajengea uelewa wakulima ni kufika na kushirikiana na mabwana shamba pamoja na watawala wa maeneo hayo Ili kuweza kuwapata watu, kwanza kuwajengea elimu kwa nini wanahitaji kwenda kwenye teknolojia zaidi, lakini pili ni kuhamasisha kwamba watu watoke kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye kilimo chenye tija, hasa katika mazao ya mtama na mchele ambayo ni mazao ambayo tunahitaji sana katika nchi yetu. Na vile vile tutatumia historical data, data ambazo tayari zipo za uzalishaji, na hizi tutazipata kutoka Wizara ya Kilimo pale Dodoma. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza ni kubadilisha mtazamo. Katika miradi mingi ambayo tumefanya unakuta majibu yanatolewa, lakini sasa namna yanavyopokelewa na wakulima pengine kwa kutokujua. Kwa mimi wito wangu ni kwamba teknolojia hizi zinatija kwa sababu nchi zilizoendelea zimetumia teknolojia hizi na tumeona wako mbali. Mfano mzuri ni China, ukienda Israel na maeneo mengine mengi ambayo wameweza kutumia big data, wakatumia Internet of Things, wakatumia cloud computing na artificial intelligence katika kufanya prediction ya haya mazao. Imeonekana kwamba wameweza kuzalisha kwa large scale. Wametoka kwenye kilimo cha kawaida cha chakula tu nyumbani, wamekwenda kwenye kilimo kikubwa cha biashara. Kwa hiyo na sisi Tanzania tukitaka kuendelea kukuza uchumi wetu wa viwanda, wito wangu kwa wananchi ni kwamba teknolojia hizi zinazokuja ziwafikie wakulima na wakulima wazipokee, lakini kazi ya watafiti wawajengee uwezo namna ya kuzitumia teknolojia hizi ili ziweze kuwa na tija.
Na sisi tunashirikiana na wadau mbalimbali wanaozalisha teknolojia na sisi tunasambaza. Kwa hiyo unaona kwamba tunaungana moja kwa moja wazalishaji na wapelekaji. Tukuja kugundua kwamba mara nyingine hakuna tatizo la teknolojia, lakini kuna tatizo la kwamba ni jinsi gani wale watumiaji wanaweza wakazipata katika njia ambayo wataweza kuzitumia na kuwaletea manufaa. Na kwa hiyo sisi RECODA tuna mfumo unaoitwa RIPAT, Rural Initiatives for Participatory Agriculture Transformation, au jitihada shirikishi za kuleta mageuzi ya kilimo vijijini. Na hii inasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba wakulima wanaota ndoto ya maendeleo, na katika ndoto hii ya maendeleo tunakuja na kapu la uchaguzi, ni jinsi gani waweze kutumia teknolojia sahihi ili wafikie ile ndoto. Kwanza wote wanahitaji maendeleo, lakini kwa nini hawayapati, especially kwenye kuongeza uzalishaji? Basi wakifika hapo tunatumia kitu tunaita mashamba darasa. Kupitia kujifunza kwa kuona, mtu huwa anaamini. Kwa hiyo akiamini anachukua, na tukishafanya akiamini, tunatengeneza watu tunaoita wakulima vichocheo, lead farmers au community based experts. Sasa wale wanakaa na wale jamii, kwa hiyo inakuwa maendeleo ni mchakato, ni process. Kwa hiyo hatusemi teknolojia tunaipeleka leo iwepo, lakini knowledge inakuwepo, alafu inaendelea. Kwa hiyo tunaanza na wachache mpaka tuwafikia critical mass, wale wa kutosha. Ukishafikia wakulima wa kutosha, hiyo critical mass, basi innovation ina flow natural, inaenda. Kwa hiyo tuligundua kwamba mara nyingi tunapeleka teknolojia thinly, tunapeleka sehemu ndogo tu kidogo, alafu tunategemea kwamba wakulima watajifunza. Kweli ni teknolojia nzuri, lakini kama kawaida ya wakulima wamezoea kitu fulani, kuwatoa kwenye ile kawaida ni lazima wawe wengi wa kutosha na kuwe na muda wa kutosha kukaa na ile teknolojia na iwe ya kwao. Sisi tunasema kwamba maendeleo lazima yawe kitu rahisi, kitu rahisi. Kwa hiyo tunapeleka kitu ambacho kama nilivyosema kwamba wakijifunza kwa kuona, alafu kukawa na tunaita community based experts, hao sasa hao wakulima vichocheo au lead farmers watakuwa nao wakati wote wakishirikiana na wakulima wa ugani, maafisa ugani wa serikali ambao wako pale siku zote. Kwa hiyo wataendelea, kwa hiyo itachukuliwa kidogo kidogo mpaka itafika mwisho, itakuwa katika system yao, katika mfumo wao wa uzalishaji, na kwa sababu wameshaona faida hawataacha.
Kwenye huu mradi sisi kazi yetu kubwa kwanza ni kuwasaidia wale vijana ambao basically ni kuwa kama partner wa mradi, lakini kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kusaidia sasa kutafuta zile solutions au masuluhisho ambayo yanaweza kutusaidia sisi tuendelee kupata mazao mengi zaidi. Manake kupitia Idea Lab Hiyo ni platform nimekwambia, ambayo itakuwa inawakutanisha wale vijana ambao wanapenda kutatua matatizo kwenye jamii kwa kutumia artificial intelligence. Kwa hiyo sisi tunakuja kama Idea Lab, kama Sahara Consulting Firm. By the way, tuna kampuni tatu tofauti ambazo zinafanya kazi sehemu tatu tofauti. Kwa hiyo tuna Sahara Consulting ambayo ndo leo iliyonileta hapa kwa ajili ya hilo swala la Idea Lab. Na kazi yetu sisi kubwa hapo itakuwa ni kuwahamasisha vijana zaidi wazidi kutafuta suluhu ambazo zitakuwa zinaendana na policies za AI for more crops.